Huyu akimtoa babake huyu ni pigo ambalo litamuuma. Yaani wanataka utoe kafara ambayo itakayo kuuma.
Kama kuumia utaumia.
Yaani utaumia, yani utaumia sana. Yaani sio kwamba unatoa kafara eti kwa sababu umekaa kwenye familia yenu mko saba, umeamua ngoja nimtoe mtu fulani. Ah, yule kwanza mimi nagombana naye kila siku. Mimi bwana naomba nimtoe yule nayegombana naye. Hawakubali. Wanataka yule ambaye unayempenda kwamba huyu mtu akimtoa huyu ataumia. Freemason kama Freemason, mimi nikijiunga wewe huwezi ukajua.
Okay.
Yaani hata mama yangu mzazi hawezi kujua kwamba huyu mwanangu leo kajiunga na chama cha Freemason. Atakachojua yeye ni kwamba pale navyokuwa mafanikio, navyokuwa tajiri. Lakini Freemason huwezi ukajiunga ukaonekana kwenye mtandao. Kwa sababu Freemason wanakutengenezea kwanza umaarufu. Huwezi kuacha kuwa umaarufu kwa sababu usipokuwa maarufu wewe huwezi kufanya biashara zako. Kwanza hilo ugundue. Kwa hiyo wanakutafutia jina, wakishakutafutia jina ndo unapata mali, wanakupa mali. Kwa hiyo watu pale mtaani kiukweli walikuwa wananishangaa, maana kila siku mara nimebadilisha gari hili, mara niko hivi, mara nimenunua nyumba, mara nimefanya hivi, lakini wakawa wanashangaa, wanajiuliza huyu mtu mbona mtoto mdogo huyu siku mbili tatu amebadilika namna hii, mbona amekuwa na hela alafu amekuwa maarufu. Ndio hicho walichokuja kushtuka kwamba huyu mtu atakuwa amejiunga Freemason.
Muda gani watu wakaanza kukunyoshia vidole?
Ndani ya mwaka mmoja, kwa sababu Freemason kama Freemason huwa inakubadilisha kwa muda mfupi sana. Kukutoa kwenye hali ya chini kukupeleka kwenye hali ya juu ni muda mfupi sana. Yaani haiwezi kafika hata mwaka. Utakavyoingia kwenye lile hema la Freemason, hakuna maskini hata mmoja.
Hata mmoja.
Kwa sababu watu unaokuta kule ni matajiri, ni matajiri, ni matajiri, ni matajiri.
Na mna connection.
Na wewe utajiri wako utakaopewa wewe hauwezi ukalingana na yule anayeenda kukuunganisha.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Kama kawaida tunakusogezea ladha tofauti tofauti, na siku ya leo tupo na mama ambaye alijiunga na chama cha Freemason. Wengi wanamfahamu kama Mama Hassani. Sasa siku ya leo nipo naye hapa, nitaka nifahamu baadhi ya mambo ambayo aliyaona huku ambako alijiunga na chama cha Freemason. Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaonekana kwenye mitandao ya kijamii wamejiunga na chama hicho cha Freemason. Sasa tunataka tufahamu vitu gani ambavyo vinamfanya mtu aonekane kwamba huyu ni mwana Freemason, huyu ni mtu ambaye amejiunga na chama cha siri au Illuminati ambacho watu wengi wamekuwa wakikizungumzia sana, chama ambacho kinatoa mafanikio. Kwa sababu huyu mama tupo naye hapa siku ya leo ni kwamba alikuwa huko na aliwahi kumiliki baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia sio gumzo tu, hata mtaani watu walimnyoshea vidole baada tu ya kuwa mfanyabiashara mkubwa, mtu ambaye ana pesa kubwa, ana pesa nyingi, lakini pia ni mtu ambaye alikuwa na heshima zake. Ndio maana watu wakaanza kumnyoshea vidole kwamba huyu mtu ni mtu hatari sana, huyu mtu ni mtu ambaye atakuwa labda ana chama fulani au pesa zake amezipata kutoka kwa mganga, ndio maana ameibuka kwa haraka zaidi. Sasa baada ya kupiga naye story akaweza kutuelezea kinagaubaga nini ambacho kilimfanya watu wakamnyoshea kidole. Ni kwamba aliwahi kumiliki hadi joka ambalo alipewa na mganga, lakini pia si mganga tu, alifika mpaka huko ambako siku ya leo tupo naye hapa ili tuweze kupata ni nini ambacho kinamfanya mtu akajulikana kwamba huyu ni mwana Freemason. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele. Mambo vipi?
Safi.
Uko mzima?
Namshukuru Mungu.
Mambo yanaenda?
Yanaenda hivyo hivyo, tunasukuma gurudumu.
Naona saizi uko na furaha sana.
Sasa hivi na amani.
Mambo yako poa.
Yako poa kabisa, naishi maisha ambayo nataka mwenyewe.
Mama Hassani, nimekuja kwako, nataka nifahamu baadhi ya vitu tu vichache ili tuweze kwenda sawa. Labda nitaweza kuondokana na haya maswali ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza. Utamtambua mtu ambaye amejiunga na chama cha Freemason?
Kumtambua mtu ambaye aliyejiunga na chama, kwanza Neno Freemason sio neno ambalo unalichukulia kwamba ni kitu kidogo au ni jambo dogo dogo, ni jambo kubwa. Na mtu mpaka umjue kwamba amejiunga na Freemason, kwa hali ya kawaida wewe huwezi kujua. Ni mpaka pale atakapoanza kupata maendeleo ndio utakapojua kwamba huyu mtu ameshajiunga na chama. Na kugundua kwake sio kirahisi rahisi hivi unavyofikiria. Kwa sababu kama magari watu wananunua magari, kama nyumba watu wananunua majumba, lakini mtu aliyejiunga na chama cha Freemason, nyumba yake na mtu ambaye hajajiunga na chama cha Freemason ni vitu viwili tofauti.
Tofauti kabisa.
Tofauti kabisa. Hata ujenzi wake wa mtu ambaye aliyejiunga na chama cha Freemason. Kwanza nikwambie kitu kimoja, mtu aliyejiunga na chama cha Freemason huwa hajengi.
Huwa jengi anafanyaje?
Hajengi, ananunua nyumba. Na anavyonunua nyumba huwa ananunua nyumba ya kifahari ambayo ina tofauti kabisa na mtu wa hali ya chini ambaye amejenga, amejitafutia mwenyewe kipato chake kidogo kidogo, amedunguiza, amepata nyumba yake.
Okay.
Yule aliyejiunga na Freemason anamiliki mali nyingi, mali ambazo wewe mwenyewe kwanza unashangaa, kwa sababu unamkuta labda mtu alikuwa na hardware, ana duka la hardware, lakini mara papo ana hardware 10. Mtu alikuwa anamiliki hadi ya magari, nashangaa ameshamiliki hadi 10, 20, 30. Yaani anakuwa tofauti na mtu ambaye ameanza kwa hali ya chini na anaendelea na kipato chake kile kile cha hali ya chini.
Mama Hasani, wewe walikutambua vipi watu au ulianza kujihisi vipi kwamba wanakunyoshea midole? Ulikuwa kwenye level ipi watu wanavyokunyoshea vidole mtaani kwamba huyu mtu si mtu wa kawaida, huyu mtu labda huenda labda amejiunga na chama cha Freemason? Ulikuwa kwenye hali gani au ulikuwa kwenye wakati upi?
Mimi kama unakumbuka kwamba nilikwambia kwamba rafiki yangu ndo alinipa mtaji. Nilianza kwanza na duka la hali ya chini tu, duka la kawaida. Lakini baadaye ghafla tu nikaanza kuibuka. Kwanza nikawa maarufu. Kwa sababu Freemason wanakutengenezea kwanza umaarufu. Huwezi kuacha kuwa umaarufu kwa sababu usipokuwa maarufu wewe huwezi kufanya biashara zako. Kwanza hilo ugundue. Kwa hiyo wanakutafutia jina, wakishakutafutia jina ndo unapata mali, wanakupa mali. Kwa watu pale mtaani kiukweli walikuwa wananishangaa, maana kila siku mara nimebadilisha gari hili, mara niko hivi, mara nimenunua nyumba, mara nimefanya hivi, lakini wakawa wanashangaa, wanajiuliza huyu mtu mbona mtoto mdogo huyu siku mbili tatu amebadilika namna hii, mbona amekuwa na hela alafu amekuwa maarufu. Ndio hicho walichokuja kushtuka kwamba huyu mtu atakuwa amejiunga Freemason.
Walikunyoshea vidole baada ya muda gani? Baada ya kuona kwamba wewe umeshajiunga na chama cha Freemason, ulikuwa na muda gani watu wakaanza kukunyoshea vidole?
Ndani ya mwaka mmoja, kwa sababu Freemason kama Freemason huwa inakubadilisha kwa muda mfupi sana. Kukutoa kwenye hali ya chini kukupeleka kwenye hali ya juu ni muda mfupi sana. Yaani haiwezi kafika hata mwaka.
Ushabadilika.
Ushabadilika, ushakuwa mtu tofauti na watu wengine kabisa. Tofauti na matajiri wengine tofauti. Yaani mpaka matajiri wenyewe wanakupigia saluti ambao wewe mwenyewe ulikuwa unawaogopa, lakini wao ndio wanakuogopa wewe.
Da, I say, mpenzi mtazamaji, tupo na Mama Hasani, mama ambaye alijiunga na chama cha Freemason. Tumekuja kupata baadhi ya majibu ya maswali ambayo nyinyi mlikuwa mnajiuliza. Huyu mtu vipi? Utamtambua vipi kama mtu amejiunga na chama cha Freemason? Lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo mlikuwa mmevifahamu. Siku ya leo tutaweza kuvipata kutoka kwa Mama Hasani, mama ambaye amekaa na joka, lakini pia joka hilo lilikuwa likimpatia pesa, likitema pesa, na siku ya leo tutapata majibu ya maswali yenu ambayo mlikuwa mkiyauliza. Mama Hasani, kwa maana hiyo sasa ukisema kwamba mtu ataweza kukufahamu kwamba huyu mtu si wa kawaida baada tu ya kuona kwamba ushaivuka ndani ya mwaka mmoja tu ushamiliki vitu vingi sana ambavyo vinawafanya watu wakajiuliza.
Ndani ya mwaka mmoja unaweza, kwa sababu kwa mfano kama ulikuwa unamiliki duka la milioni 10, unashangaa unamiliki duka la milioni 50, lazima watu watajiuliza. Mtu alikuwa anakuta labda kwenye kibanda chako labda una nguo mbili tatu, unashangaa umeshatoka kwenye kile kibanda umeingia kwenye frame kubwa, unamiliki maduka matatu, manne, matano. Wewe mwenyewe kwa wewe mwenyewe lazima mtu ashtuke. Kwa binadamu lazima mtu aseme, huyu mbona huyu juzi tu alikuwa na maisha haya, leo hii ana maisha haya mengine. Lazima mtu ashtuke, kwa sababu kupata utajiri kwa haraka, tusidanganyane, sio uwezo wa Mungu.
Yaani hilo kubali kataa, Mungu anakupa kwa kadri anavyoona unavyomuomba. Yaani kwa yani taratibu, lakini ile tu Mungu hawezi kukupa tu, yani leo wewe umeamka asubuhi, umeshaamka asubuhi, umenawa uso, pupu, umeshakuwa tajiri, sio kweli. Ila Freemason wana uwezo wa kufanya hivyo.
Okay.
Kwamba ulikuwa na nguo mbili lakini unashangaa ghafla unamiliki duka kubwa, unamiliki magari, ulikuwa unatembelea gari la bei rahisi, unashangaa unatembelea gari la milioni 200, 300. Yaani kwao hilo ni jambo la kawaida sana. Lakini sasa wewe kama utakuwa unaogopa binadamu wanakunyoshea vidole. Ni kweli binadamu wengi watakunyoshea vidole kwamba huyu mbona alikuwa hivi, mbona leo hii anamiliki gari hili, mbona ule huyu ana nyumba hii, mbona yuko hivi, anaogopeka. Kwa sababu kuna wengine ambao baadhi watakuogopa. Siku zote tajiri akiwa na pesa lazima maskini wamuogope. Kwa hiyo unakuwa unakuogopa, lakini una jina na una umaarufu.
Okay, sawa. Kwa sababu tumeona kwenye mitandao ya kijamii asilimia kubwa watu wanajitangaza, amejiunga na chama Freemason, yeye ni Freemason, yeye anaunganisha watu, yeye ni mtu wa aina tofauti tofauti. Lakini ukimwangalia huyo mtu unamuona ni wa kawaida kabisa, ni kwamba kama ile nuru ile haionekani kwamba huyo mtu huyu bwana, huyu mtu tunataka tufahamu mtu muonekano wa mtu ambaye amejiunga na chama cha Freemason upoje, au huyu hata ukimuona hata kama si kwa pesa zile ambazo umeziona kwamba huyu mtu huyu ni wa kuogopa.
Mimi ninachotaka kuongea ni kwambie, au nataka nikizungumzie ni kwamba Freemason kama Freemason, mimi nikijiunga wewe huwezi ukajua.
Okay.
Yaani hata mama yangu mzazi hawezi kujua kwamba huyu mwanangu leo kajiunga na chama cha Freemason.
Okay.
Atakachojua yeye ni kwamba pale unavyokuwa mafanikio, unavyokuwa tajiri. Lakini Freemason huwezi ukajiunga ukaonekana kwenye mtandao. Huyu anajitafutia tu riziki. Lakini hakuna Freemason kama hiyo. Freemason unajiunga, ukijiunga Freemason kwanza wewe mwenyewe huwezi kujua kwamba umejiunga na Freemason.
Okay.
Utakavyoenda kukubaliana nao, kwa hiyo watakuunganisha pasipo wewe kujua. Ila ndo utajijua kwamba sasa hivi mbona mimi mambo yangu yanaenda, mbona mimi sasa hivi tajiri, mbona sasa hivi mimi nimenunua hiki, nimekumbe sasa hivi basi kumbe wameshaniunganisha. Lakini hata wewe mwenyewe huwezi kujua kwamba umeunganishwa lini. Ila siku utakavyoenda kule ndo watakwambia kwamba tarehe fulani, siku fulani, saa fulani, dakika fulani tulikuunganisha Freemason.
Okay. Kwa maana hiyo kwamba unaweza kupeleka majibu, unaweza kupeleka ombi lako, alafu wakakwambia tutakujibu au tulia kwa muda fulani. Ukiwa upo kwenye kusubiria majibu yako tayari wanakuunganisha, na baada ya muda fulani ukienda unakuta kabisa tayari huyu mtu yupo.
Unavyoenda kuomba kazi lazima ufanye interview. Na interview yao kule ni kukupa masharti. Endapo ukiyashinda yale masharti na ukiyaweza yale masharti ndo watakapokuunganisha kwenye chama. Lakini ukishindwa yale masharti hawezi kukuunganisha kwenye chama.
Okay. Labda kuna ungeweza kutuambia kwamba kitu gani ambacho kinamfanya mtu ambaye amejiunga na chama cha Freemason akafurahia kuingia kwenye kile chama, ni kwamba amefurahi kuingia kwenye kile chama ambapo hata mtu mwingine akimwambia jiunge, anaona kabisa huko ukijiunga lazima utapata hiki na hiki na hiki.
Si kutokana na utajiri. Unajua hapa duniani nikwambie kitu kimoja, hakuna mtu ambaye anaipenda kufa maskini. Yaani neno linaloitwa maskini ni kwamba hakuna mtu anayependa kulizungumzia. Kwa hiyo pale mtu anaingia kwenye kile chama ili awe tajiri. Na pale mwenzake atakavyomwambia bwana kwamba mimi nimeingia kwenye chama fulani ndio maana maisha yangu yamekuwa hivi. Lazima na yeye aseme kwamba bwana na mimi nipeleke kule nikajiunge, kwa sababu hata mimi rafiki yangu yani nilivyomuona kwamba ana mafanikio na mimi nikashawishika ndio nikaingia kwenye kile chama cha Freemason. Kwa hiyo sasa mimi ninachosema ni kwamba hakuna mtu ambaye aliyeingia Freemason kwenye mtandao akaonekana. Huo ni uongo, ni uongo kabisa. Na
Kwa wale ambao wanasema tunaunganisha si nini na nini, njoo mtandaoni, ukimwangalia mtu mwenyewe anayeunganisha na wewe unaona ni wale wale.
ni maskini kweli. Huyo ana tofauti gani na mganga wa kienyeji? Maana mganga wa kienyeji ni maskini lakini anakuambia mimi nitakupa utajiri. Na ni uongo. Na Freemason hawako hivyo. Kwamba kwanza nikwambie, niwaambie tu kwamba utakavyoingia kwenye lile hema la Freemason hakuna maskini hata mmoja.
Hata mmoja.
Kwa sababu watu unaokuta kule ni matajiri, ni matajiri, ni matajiri, ni matajiri.
Na mna connection.
Na wewe utajiri wako utakaopewa wewe hauwezi ukalingana na yule anayeenda kukuunganisha. Sasa kwa nini wewe hata suruali lenyewe linaonyesha kabisa huyu uwezo wa kuniunganisha mimi, suruali lenyewe linamshinda kununua, afu akwambia kwamba anakuunganisha kwenye Freemason? Huo ni utapeli na ni uongo. Anadanganywa tu, lakini ni kila mtu anajitafutia tonge lake ili kila mtu anatafuta ugali. Lakini Freemason haiunganishwi wewe mtu yoyote akajua kwamba wewe mimi naunganishwa Freemason leo, Mama Hasani naenda kuunganishwa Freemason, wewe ukajua, ni uongo kabisa. Kwanza huwezi kujua.
Au unapiga simu nataka nijiunge.
Kwanza huku hamna Freemason. Hakuna. Unatakiwa uende nje. Tanzania hakuna Freemason.
Sio kupiga simu bwana nataka mimi nijiunge, anakwambia nataka kuunganisha.
Ni uongo, ni utapeli. Wewe mwenyewe kama unataka kuingia kwenye utapeli sawa. Lakini hamna mtu anayeunganishwa Freemason ikaonekana hadharani kwenye mitandao.
Okay.
Ni uongo, na kanusha hilo.
Labda mtu akufuate tu kama wewe ambavyo ulifuata na rafiki yako kwamba nataka ngoja nikupeleke kutokana na sifa ambazo ameziona.
Na hata kama akinifuata siwezi kumuingiza, yani siwezi kumkubalia kwamba ndio mimi nimeingia Freemason. Hapana, lazima nimchunguze, nimjue kwamba ana moyo, kwa sababu kuingia kwenye kile chama uwe na moyo. So unaingia tu. Moyo wako ukiwa mdhaifu kwa kweli huwezi kuingia kwenye kile chama, maana utakutana na mambo mengi mengi sana.
Mambo mazito.
Mambo mazito mazito mazito. Hakuna hela inayopatikana kiulaini ulaini. Eti mtu anapiga simu kwambia mimi ni niambie sijui wazazi wako sijui nini nini nini, anakuunganisha. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna. Hela yoyote inatafutwa kwa shida na kwa tabu. Lakini endapo ukifanya masharti yao, ukienda na masharti yao vizuri, utapata utajiri, utakuwa tajiri wa muda mfupi.
Kwamba na wewe ipo siku utaondoka.
Yamkini labda umepewa miaka kadhaa hapa duniani uishi.
Hivyo huwa inakuwaje mtu akifariki mwenye mali, kwa mfano kama anajiunga na chama fulani, labda tumesikia kwamba huyu mtu alikuwaga yupo Freemason, huyu mtu alikuwaga anatumia pesa za masharti sio na nini, alafu akifariki tu ule utajiri wake huwa unapukutika. Hata kama haujapukutika kwa mwaka huo, unakuta mdogo mdogo unaisha. Tatizo linakuwaga ni nini? Kwamba watu wameshindwa kusimamia au kuna kitu gani ambacho kinakuwaga asili yao ambayo sisi hatuzifahamu?
Sasa zile mali sio za kwake.
Oh.
Ni kama vile umeambiwa lima ili shamba, ukishamaliza kulima nitakuja siku yote kukunyang'anya. Zile mali sio za kwao, sio za yule mtu aliyekufa. Zile mali za Freemason, kwa hiyo zinarudi mdogo mdogo kule, anapewa mtu mwingine.
Na mwisho wa siku zinarudi zote.
Yaani hata awe mtoto wako hawezi kusimamia mali ya Freemason hata siku moja.
Okay.
Hata awe na akili kiasi gani, hawezi kusimamia mali ulioitafuta kwa njia ya Freemason.
Labda na yeye ajiunge.
Na inategemea sasa kama na yeye ana uwezo wa kujiunga, na hata kama yeye akijiunga sio kwamba ajiunge ndo apate zile mali za mzazi wake, yeye anapewa za kwake kama za kwake. Yeye za mzazi zinabaki kuwa za mzazi, zinapuputika, lakini za kwake anapewa kama za kwake, naye anasimamia za kwake kama za kwake.
Hivyo unaweza kama labda ukawa umejiunga na chama cha Freemason alafu ukaokoka ukajitua baadaye na mimi upande wa pili wa Mungu zaidi, zile mali zinaweza zikabaki?
Haziwezi kubaki si kama unavyoniona mimi. Wewe unaniona sasa hivi na gari.
Hapana.
Sasa nina nyumba. Zimesharudi kule. Ndio maana naishi maisha yangu ya kawaida.
Okay.
Sababu umeshajitoa kwenye chama chao. Hawawezi kukuachia mali. Tuchukulie tu mfano wasanii wakubwa waliokufa, waliojiunga kwenye kile chama. Hawana mali, wazazi wao hawajanufaika na kitu chao chochote. Hata hela kwenye akaunti unashangaa zimepuputika.
Ujue zimeenda.
Haujui zimeenda wapi. Ni mali ambayo haina uhalali. Ni mali ambayo haujaitolea jasho. Ni mali ambayo umemwaga damu za watu, hauwezi kudumu nayo hata siku moja ukishakufa.
Kwa nini wanasemaga ukishakuwa mwana Freemason lazima uwe na roho fulani hivi ambayo ya ujasiri? Ni kwamba kuna sehemu zingine mnaendaga hizo zinakuwa zinatisha kwamba hata ukiwa na roho nyepesi huwezi kufika sehemu hiyo.
Kwenye Freemason, chama cha Freemason lazima uwe na roho ngumu, uwe na roho mbaya. Yaani uwe na roho mbaya. Unapoambiwa roho mbaya, uwe na roho mbaya kweli. Usiwe na roho ya huruma. Kwa sababu anaweza akakupa sharti ambalo wewe mwenyewe. Sasa kwambia mtoe mama yako. Sasa kama una roho ngumu, una roho mbaya, unaweza kumtoa mamako? Sasa. Au unaweza ukaambiwa lale na mamako. Usioe kabisa, wewe ulale tu na mamako mzazi. Wewe unaweza kulala na mamako mzazi?
Hapana.
Lazima uwe na roho ngumu ili uweze ukalala na mamako mzazi. Yaani kule kuna mambo mengi, kuna masharti mengi, lazima uwe na roho ngumu.
Ndio maana wanaofanikiwa ni wachache.
Na ndio maana wanaofanikiwa wachache. Mimi namshangaa huyu anayesema eti amejiunga kwenye mtandao, anaonekana kwenye mtandao. Huo ni uongo. Asidanganye umma. Tena anadanganya hata hao wanaomuona labda huko kwenye, hata wao Freemason wanaomuona, naona watu wanamcheka, wanamdharau, wanamuona anapoteza hela yake. Yeye awatafute wao kama wao, na kuwapata ni ngumu. Mpaka umtafute ambaye aliyejiunga na ujue kwamba kweli huyu mtu kajiunga. Na utamuingiaje mtu aliyejiunga kwenye chama cha Freemason? Umwambie kwamba mimi nataka uniunganishe. Anaweza kwambia mimi sijajiunga, nimetafuta mali zangu mwenyewe. Utamlazimisha? Sasa huo ni utapeli, ni uongo. Hakuna chama kinacho cha Freemason kinaungu. Unajiunga hadharani kwenye mtandao, kila mtu anakuona. Nimeona kwenye mtandao. Mtu kabisa anajiunga, sio kweli, ni uongo. Kwanza muone hata yule anayesoma.
Unaona
Kwanza kile kitabu alichokishika sio kitabu anachoshika Freemason. Yale mavazi aliyovaa sio yenyewe.
sio yenyewe.
Kwanza Freemason kama Freemason, vazi lile la kwake, sijui suruale, sijui shati, hawavai hivyo.
Hawavai jeans.
Hawavai. Wanavaa nguo kama majoha, lakini ana chata za Freemason.
Okay.
Na kile kitabu kwanza, kitabu chao hawashiki kwa mkono, wanashika kwenye na kitambaa cheupe au chekundu. Kwa hiyo huo ni uongo. Anamlia tu hela zake.
Bwana mpenzi mtazamaji, tupo na mama ambaye anajaribu kutupa yale ambayo sisi tulikuwa tuyafahamu, lakini pia kwa uwepo wake tunayafahamu ili tusiende kule ambako tunataka kwenda, labda kufanya chochote ambacho ulitarajia kukifanya, lakini kupitia huyu mama huenda ukajinusuru mwenyewe au ukanusuru kitu chako ambacho ulitaka kukifanya kikakupeleka sehemu hiyo. Ni mama ambaye ametuelezea vitu vingi na anajaribu kutuelimisha ili tuweze kufahamu vitu ambavyo tunatakiwa kuvifanya. Mama Hassan, wewe kwa masharti ambayo ulipewa ambao utakiwa kumsaidia mzazi wako, wazazi wako kabisa wa damu utakiwa kuwasaidia. Kuna baadhi ya watu wengine wanapewa masharti ya namna hiyo.
Inategemea, kila mtu ana masharti yake. Mimi nilipewa joka na lile joka lilikuwa linakula. Ndio pale ninarudi pale kukuambia kwamba hakuna kitu cha bure. Lile joka nalo kulihudumia sio mchezo. Lile lishibe sio mchezo kama unavyofikiria. Kwa hiyo hakuna kitu cha bure. Nilipewa joka lile kila siku lishibe, linywe damu, lishibe, maji yake ya kunywa ilikuwa ni damu na linywe litosheke. Wa msharti la pili nilopewa ni kutokuwasaidia ndugu zangu wala wazazi wangu. Ndo ninachokuambia kwamba huwezi ukaingia Freemason kama huna roho ngumu, na hakuna Freemason unaoingia holela holela tu.
Ile joka hivi ulikuwa unalimiliki, ulikuwa utishiki kweli au lilikuwa alitishi?
Ilikuwa inatisha, kwa nini sitishe? Sasa kama unataka pesa utaliogopa? Sasa unataka kukalia, unataka kuendesha gari, uendeshe gari zuri, utaliogopa? Huwezi kuogopa. Ndio maana hapa nikwambia kwamba uwe na roho ngumu, sababu ilikuwa limejaa chumba kizima. Na unataka ulilishe lile lishibe. Na kila siku unataka uliangalie. Sasa lazima uwe na roho ngumu, maana kila siku unapoingia kwenye kile chumba unalikuta linaendelea kukua. Kwa hiyo lazima uwe na roho ngumu.
Ulikuwa unapeleka labda unakipelekea chakula wewe mwenyewe au kuna mtu mwingine ambaye ulikuwa unamtuma ambaye alikuwa naye usipokuwepo wewe lazima huyo mtu aende?
Sasa mimi narudi nakwambia, narudi pale nakwambia kwamba Freemason ni siri yako wewe na Mungu wako.
I say, ngoja ninywe maji kwanza.
Yaani ukiingia kwenye kile chama ni siri yako wewe na Mungu wako. Yaani hakuna mtu mwingine yoyote, hata mwanao mwenyewe hatakiwi kujua kwamba uko kwenye kile chama. Ila watu tu nje watajua kwamba bwana huyu yuko kwenye kile chama, huyu yuko kwenye, lakini na wao pia hawana uhakika kwamba mimi niko kwenye kile chama. Kwa hiyo ni siri yako wewe na Mungu basi. Na hata kulihudumia hilo joka ilikuwa mimi basi nalihudumia peke yangu, hakuna mtu. Kwanza nilikuwa sikai na ndugu, nikae na nani? Nilikuwa sikai na mtu yoyote, nilikuwa mimi kama mimi.
Okay. Nasikia hadi wazazi wako walikuja nyumbani kwako afu ukawafukuza.
Hayo tusiyakumbushe.
Okay, sawa. Okay, sawa Mama Hasani. Bwana, Huyu ni Mama Hasani, ni mama ambaye kipindi cha nyuma alikuwa na vitu ambavyo we mwenyewe ukimtizama sio huyu ambaye unamuona siku ya leo. Ni mtu ambaye alikuwa akitisha kidogo kutokana na muonekano wake, ni kwamba sio alitisha kusema labda nini, alikuwa akitisha kutokana na muonekano wake kwamba alikuwa yupo vizuri, fedha yuko vizuri. Huwezi kwenda ukamwambia nataka uniazime 10,000, lazima utaje kiasi kikubwa kidogo cha fedha, milioni kwenda juu uweze kumwazima. Kitu gani ambacho wewe kwako kilikufanya wewe ukaamini hawa Freemason si wa mchezo mchezo?
Pale nilipoenda kuzungumza nao ana kwa ana, kwanza niliogopa.
Okay.
Sitaki kukumbuka kwa sababu kama siku ile ningekuwa na mkojo nahisi ningejikojolea. Niliogopa, ni watu wanatisha, ni watu wa kawaida, ni watu binadamu, lakini wao wamepewa himaya kubwa. Yaani wakitoa sauti we mwenyewe unatetemeka. Yaani wamepewa kitu ambacho ni nguvu. Wale wana nguvu za ajabu. Kwa hata wakiongea na wewe lazima wewe mwenyewe uogope, useme hivi mimi naongea na nani? Hivi hawa watu mimi nitaweza kuongea nao? Sababu unaona yani bora hata uongee si na mtu gani kidogo unaweza kusema huyu mtu bwana naweza nikaongea naye, lakini wale wana nguvu za ajabu sana.
Hivi kuna mtu wakati upo kwenye hicho chama, hizi pesa naomba na mimi unipe siri ya mafanikio, na ilikuwaje?
Kwanza mimi nilikuwa siongee na watu wa hali ya chini, nakumbuka. Yaani mtu anifate eti from nowhere, eti anifate ananiambia Mama Hasani nataka uniingize kwenye chama. Hapana, mimi nilikuwa naongea na matajiri wenye hela zao, wenye akili zao, ambao ukikaa nao wewe mwenyewe unaogopa. Kwa hiyo mimi sikubahatika kuongea eti na mtu akuniambia eti kwamba niingize, hapana. Japo najua kwamba kuna wengi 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 walitamani kwamba wanifate, kwa sababu unajua watu wengi wanapenda maisha tuseme ya kitonga. Mimi mwenyewe nataka niwe kama Mama Hasani. Lakini je, unakuwa kama Mama Hasani? Unajua Mama Hasani amepitia kwenye misukosuko mingapi mpaka anakuwa hivyo? Eh? Sasa wengi nahisi walikuwa wanajua kwa wanatamani, lakini sasa wanashindwa watanianzia wapi.
Wanasemaga ukiwa Freemason kunywa damu ni kawaida, kuna ukweli gani?
Ni kweli kila mtu anapewa masharti yake. Lazima mwingine anaweza akaambiwa usinywe chai asubuhi, chai yako ni damu. Hicho kitu cha kawaida. Sasa unaogopa damu? Hicho mbona kitu cha kawaida? Si unataka hela? Si unataka kuwa tajiri? Sasa hamna utajiri wa mchezo mchezo eti unaenda tu hapo unaokota utajiri. Utajiri lazima utolee jasho.
Mambo yao mazuri.
Mambo yao mazuri, lakini hao wanaojiunga eti wanasema kwamba wanajiunga Freemason. Mimi nimeangalia sana kwenye mtandao, nimewacheka sana, nimeona hizo hela zao sijui wangenipa mimi niongezee mtaji.
Wanatafuta riziki.
Wanatafuta riziki na sikatai waendelee kutafuta riziki, lakini waache kudanganya na waache kukizalisha chama cha Freemason, kwa sababu chama cha Freemason hakiko hivyo wanavyokifanyia wao.
Wanasemaga ukijitoa chama cha Freemason huwezi kuwa hai. Kuna ukweli gani?
Inategemea we mwenyewe umejitoaje.
Okay.
Inategemea na umejitoaje, kwa sababu mimi nilijitoa na nikajitoa na nikarudishia vitu vyao vyote. Lakini kama ukijitoa alafu bado unang'ang'ania mali zao, basi wanaona tu wakuondoe ili wachukue mali zao. Na ndio maana unaona mpaka sasa hivi naendelea kuishi na nitaendelea kuishi na nitaendelea kuishi mpaka Mungu atakavyonichukua.
Hadi Mungu atakapokuchukua.
Sasa hivi Mungu ndo atakayenichukua, sio Freemason tena.
Kuna kitu gani ambacho wewe unakifanya kabla hujalala au unapoamka? Kitu gani ambacho unaona unakifanya ambacho kimekufanya wewe hadi sasa hivi ukawa Mama Hasani huyu wa sasa hivi, sio yule wa zamani?
Ni kuomba. Yaani nisipoomba naona kama vile sijala. Nikiamka bila sijaomba naona kama sijanywa chai, kwa sababu huwa naona kama vile ninaweza nikarudi tena kwenye lile jambo. Na naona kwamba nikirudi kwenye lile jambo, sasa hivi hao masharti nitakayopewa itakuwa shida. Naomba nalala, nikiamka naomba, na kila ninachokifanya namtanguliza Mungu anisimamie. Nimeridhika na hali yangu.
Kuna baadhi ya marafiki zako labda ambao walishajiunga hicho chama, wapo kwenye hicho chama, waliwahi kukufuata kwa mara nyingine tena kukwambia, bwana Mama Hasani, unaonaje ukarudi? Mbona una nafasi ya kurudi?
Nakumbuka siku moja kama wiki mbili hivi zimepita, rafiki yangu alinipigia simu. Sababu hata nikiona namba ya rafiki yangu naona kama da yule mkuu wa Freemason huo ndio yeye anaongea na mimi. Ananiambia vipi Mama Hasani? Nikamwambia safi. Akanambia vipi maisha unaona? Nikamwambia mimi naona sawa tu.
Kwa hiyo umeamua kabisa sasa hivi kupanda daladala. Nikamwambia yani tena na enjoy kupanda daladala vile ninavyosukumwa sukumwa na wenzangu. Yani naona raha sana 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 sana. Yani najisikia amani. Akaniambia sawa, lakini mimi siko tayari kutoka kwenye chama na nitaendelea. Na kweli bado ana mali, ana magari. Akaniambia basi nikupe usafiri. Nikamwambia sina haja hata na usafiri wako. Miguu yangu inanitosha.
Kwa nini uligoma sasa?
Hapana, sitaki kabisa.
Unahisi ndio itakuwa ni tiketi ya kuanzisha tena?
Watanirudisha tena kule kule, sihitaji. Sihitaji tena.
Okay, sawa. Tutaka tufahamu baadhi ya kitu hiki ambacho watu wengi sana huwa wanajiuliza, lakini pia kama ni kupata majibu wanashindwa kupata majibu ya moja kwa moja. Huenda kupitia wewe wataweza kupata majibu kuhusiana na kafara. Wanasema kwamba ukiwa chama cha Freemason lazima utoe kafara, na kafara ni zile kafara ambazo zinauma. Mfano kama mzazi wako, ndugu yako wa karibu, mke wako. Kuna ukweli gani? Ututhibitishie wewe kama wewe.
Ni kweli, sio uongo. La, inategemea, yani mimi narudi pale kukuambia kwamba inategemea na masharti uliopewa. Yamkini na mimi ningeendelea kukaa kwenye hichi chama, ningebadilishiwa masharti. Kwa sababu mimi nishajitoa, siwezi kujua kwamba ni kafara gani, lakini kwa sababu ukishaingia kwenye chama lazima ujue kwamba kuna kafara 1 2 3. Kweli hizo kafara za kutoa labda mama, baba, mtoto, na umtoi mamako. Kama mamako unaweza ukawa na mamako lakini humpendi. Unaishi naye lakini moyo wake wewe humpendi. Yani unampenda ni mamako, lakini sio ile unasema kabisa huyu mamangu nampenda, yani hata mamangu akifa leo mimi maisha yangu yataharibika. Yani ile unamlove kabisa, unajua kwamba huyu ni mama. Usipompenda hawakuambii kwamba umtoe mamako, lakini kama unampenda babako unajua kwamba sasa yani huyu akimtoa babake huyu ni pigo ambalo litamuuma. Yaani unataka utoe kafara ambayo itakayo kuuma.
Kama kuumia utaumia.
Yani utaumia, yani utaumia sana. Yaani sio kwamba unatoa kafara eti kwa sababu umekaa kwenye familia yenu mko saba, umeamua ngoja nimtoe mtu fulani. Ah, yule kwanza mimi nagombana naye kila siku. Mimi bwana naomba nimtoe yule nayegombana naye. Hawakubali. Wanataka yule ambaye unayempenda kwamba huyu mtu akimtoa huyu ataumia. Yaani kafara ya kukuumiza moyo ndio wanachotaka wao.
Hiyo ndio pesa chungu.
Hiyo ndio pesa chungu. Hamna pesa tamu mjini hapa.
Lazima ulipie.
Lazima ulipie. La huwezi ukala kitu cha mtu bila kulipa. Yaani lazima umechukua hela Freemason, lazima ufanye kile wanachokitaka wao. Hamna vya bure.
I say lazima ulipie. Bado tupo na Mama Hasani, tunapata yale ambayo tulikuwa tuyafahamu kuhusiana na chama cha Freemason. Kwa hiyo baadhi ya watu ambao wanakuwa na kutambua ni kuhusiana na kile ambacho umekionesha kwenye mitaa kwamba unamiliki kiasi fulani cha pesa, ndio maana wanajua kabisa huyu at least huyu tutakuwa tuna mashaka kwamba huyu lazima atakuwa na chama cha, yupo kwenye chama cha Freemason.
Ni kutokana na vile unavyokuwa kibiashara. Na kumbuka kwamba ukishakuwa maarufu au ukishakuwa tajiri huwezi kukaa kwenye ule mtaa ambao ulikuwa unakaa kipindi cha ukiwa hali ya chini, unahama unaenda kukaa kwa sehemu za watu wenye hela. Lakini pale utakavohama sasa watu ndio watakapoanza kujiuliza, mbona huyu alikuwa anaishi kwenye mitaa yetu na alikuwa anapanga chumba cha hali ya chini, leo hii mbona ana gorofa, anaendesha gari, ana maisha mazuri. Lazima wajiulize, hizi hela sio za kawaida.
Kwa hiyo ukishakuwa kwenye hicho chama lazima ulipie ile pesa ambayo unapata kwa kutoa kafara za aina tofauti tofauti. Ndio maana baadhi ya watu wanasema kwamba huyu lazima atakuwa yupo kwenye chama cha Freemason kwa sababu huenda hata misiba kwao haiishi au ndugu zao wanakufa. Kuna ukweli gani kuhusiana na hilo? Kwa sababu mtu ukishajiunga na chama cha Freemason anasema kwamba lazima hata watakuwa na chimba chimba sehemu zao kwenye ukoo wao.
Maneno ya watu yapo. Kwa sababu huwezi jua kwamba unaweza ukawa tajiri ukaja ukaingia kwenye hicho chama, bahati mbaya ndugu zako wakawa wanaondoka kila mwaka wanakufa, basi watu lazima watasema huyu ndo anaowatoa ndugu zake, lakini kumbe sio kwamba wewe hauhusiki na hilo swala kabisa, ni Mungu tu kapenda kuwachukua basi. Lakini kutokana na hivyo ulishaingia kwenye hicho chama, lazima watu watakunyoshia kidole, na saa nyingine kuna wengine watakuchukia, lakini wengine watakupenda hivyo hivyo kutokana na wewe. Hata wakikuchukia hawawezi kukufanya kitu chochote.
Lakini misiba mingine inayotokea nyumbani yamkini yani wewe hauhusiki kabisa, sababu labda masharti yake sio hayo, kwa sababu nimeshakwambia kwamba mtu ambaye utakayemtoa ni yule unayempenda. Ina maana ndugu zako watatu wanne wote unawapenda, na uwezi ukawatoa wote kwenye familia, yani ukawatoa watu watatu wanne, unatakiwa labda umtoe mmoja ambaye unayempenda.
Wanasemaga kwamba ukishakuwa chama kwenye chama cha Freemason ni kwamba kuna baadhi ya watu huwezi kukutana nao, lakini pia kuna baadhi ya watu huwezi kusalimiana. Kuna ukweli gani? Lakini pia kama unafahamu chochote, huwa unajua vipi kwamba huyu sitakiwi kufahamiana naye, lakini pia huyu nitakiwa nifahamiane naye hata kama ni mbaya wangu, au huyu sitakiwi kufahamiana naye hata kama tunafahamiana?
Unajua kutokana na jinsi wao walivyo, yani mtu unaweza kusema huyu mimi siwezi, yani ukishakuwa maarufu au ukishakuwa na hela, una level ya watu kuwa nao. Kuna level yako kabisa kwamba hawa ni chafu yangu, lazima niwe nao, ni matajiri wenzangu. Hawa mimi hawanifai, hawawezi kunipa connection ya aina yoyote. Kwa sababu sijui ukadhani kwamba ukiwa eti kwenye chama cha Freemason una hela lakini eti huwezi ukakaa na wenzako ukajadiliana kwamba tufanye kitu fulani, tufanye kitu fulani. Hapana, lazima mkae, bwana nataka nifungue biashara fulani. Ah, hii biashara bwana haifai, 1 2 3. Mnajadiliana, sio kwamba eti biashara tu ukiamka asubuhi bwana kesho mimi naenda kufungua kitu fulani. Hamna, unakaa na wenzako mnapiga story, mnajadiliana 1 2 3. Bwana mimi nataka nifungue biashara, lakini ni matajiri wenzako, sio hali ya chini. Huwezi ukakaa wewe unamiliki magari, unamiliki majumba, ukakaa na muuza nyanya au muuza mboga. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Ukishakuwa mtu mkubwa at least, kama ambavyo ulivyokuwa wewe, kuna baadhi ya watu ambao ulikuwa unakutana nao, lakini pia ikitokea baadaye mkaachana, lazima mpimane. Ni kwamba umekutana na watu, baada tu ya kuachana naye unaanza kumjaribu huyu mtu mkubwa kiasi gani. Kuna hiyo nani?
Freemason hawana ushirikina. Unachokisema wewe kupimana ni watu ambao ni uchawi. Freemason sio wachawi. Hilo kwanza ulijue. Freemason sio waganga wa kienyeji. Freemason ni watu ambao wanakupa umaarufu na kukupa hela. Yaani ni watu ambao wana nguvu, wamevuka level ya uchawi. Kwa hiyo haina haja kupimana, yani wao nyie mnakaa tu mnapiga story moja mbili, lakini mnajuana kwamba mpo kwenye chama hichi kimoja.
Lakini mnajuana kwamba mpo kwenye chama hiki kimoja. Ni maneno ya Mama Hasani. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele. Bado tupo na Mama Hasani, tunatamani sana kufahamu vitu vingi, lakini pia nikukumbushe kwamba kuna video ya nyuma ambayo Mama Hasani alizungumza A to Z, chanzo cha yeye kujiunga na chama cha Freemason hadi kupewa joka ambalo lilikuwa likitema pesa. Kama hujaiona basi andika tu mama aliyejiunga na chama cha Freemason kwenye channel yetu ya Maks Media, utaweza kufahamu vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na hiki ambacho Mama Hasani leo amejaribu kutupa. Ni kitu kizuri, lakini pia ni kitu ambacho ametukumbusha kwamba kuna Mungu, ndio maana yeye akajitoa kwenye chama hicho cha Freemason mpaka sasa yupo hai kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kama ni mara yako ya kwanza, subscribe, lakini pia nitakuletea part 2 yake ya Mama Hasani na tutaendelea kufahamu vitu vingi sana kutoka kwa Mama Hasani kwa sababu sitaweza kuishia hapa. Wewe ambaye unatamani kufahamu chochote unaweza ku comment hapo chini, lakini pia ukifanya hivyo tutamfikia Mama Hasani moja kwa moja aweze kutupa experience yake ya kile ambacho anakifahamu. Mama Hasani, nikutakie kila la heri.
Nashukuru, asanteni, karibu sana.